Pia wewe jina?
Mimi naitwa Majimbo Kibayasi. Naam.
Simama tu Majimbo.
Asante, asante.
Majimbo kutoka jimbo lipi?
Kutoka jimbo la Bungoma.
Oh, nilijua tu Majimbo.
Naam.
Huko kuna Majimbo Kalasinga, sio?
Ya Majimbo Kalasinga.
No, sikujua.
Hata kuna jirani yangu anaitwa Majimbo.
Pia ni wa Bungoma.
Ah, huyu ni wa Kakamega. Lakini usuli ana usuli wake.
Oh, kwa hiyo magharibi ya Kenya ni magharibi.
Usuli wake ni magharibi.
Na watu wa Bungoma kama wabongo pia wakosi lili.
Yeah.
Lakini huyu Majimbo hana.
Hana.
Karibu, karibu Majimbo, wewe unatuonyesha nini?
Nashukuru sana. Mimi naonyesha habari vile vile.
Karibu.
Naam. Ahlan wa sahlan wa marhaba msikilizaji. Natumai siku yako inakwenda vyema na karibu katika matukio kwa kina na Radio 47. Jina langu ni Majimbo Kibayasi. Mwanzo tuanze na muhtasari. Gavana Sakaja afufua shughuli za kaunti kwa kutia saini mswada wa fedha. Kinyanjui ajinyanyua mwaka mmoja baada ya kulambishwa sakafu na Susan Kihika Nakuru. Karibu kwa taarifa kwa kina. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja jana Ijumaa alitia saini mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuwa sheria. Akizungumza baada ya kutia saini mswada huo, Gavana Sakaja alisema kuwa sheria hiyo itasaidia serikali yake kutekeleza baadhi ya ahadi alizotoa.
Hapo hapo tu.
Haya.
Usiharibu mchuzi. Brother, nyie mnatangaza, nyie si wanafunzi, mmenihadaa.
Naam, gavana.
Mwalimu Sako, wamekomaa.
Wamekomaa.
Hawa si
Si Kevin.
Kevo, hebu karibia hapo. Kevo, unamwambiaje huyu kijana?
Huyu ako sawa kabisa.
Umeona, umesikia sauti, ametulia, Amehitimu.
Ashahitimu.
Alafu kuna jina ulikuwa unajiita ati pate pate pate.
Kijana pat pat.
Kumaanisha
Tamu ramba chungu chorea.
Manake Ngoja, Daphne Moki alituma arafa alipoona akasema
Napenda. Hebu rudia.
Jana
msalimu pat pat.
Eh.
Tamu chungu
Ramba chorea.
Tamu Tamu ramba chungu chorea.